Yes, mambo vipi mfuataji wa Top Level TZ? Ni wakati mwingine tena unakuja ndani ya Top Level TZ tukiwa tuna info kibao ambayo inamhusu mwanamuziki tunasema kifungua mimba cha Konde Gang Worldwide.
Yeah, ndio.
Hapa namzungumzia IBRAH TZ. Kitaa kina maswali mengi sana ambayo yanamhusu IBRAH TZ ndani ya Konde Gang kwa muda ambao amejiunga ndani ya Konde Gang, kwa kazi ambazo zimetoka ndani ya Konde Gang na mpaka sasa kuhusu IBRAH TZ. Kuna kitu gani ambacho kitaa kinazungumza? Basi ungana na sisi tukupe update nyingi ambazo zinazungumzwa huko kitaani. Bwana, moja kati ya issue kubwa ambayo tumeiona wiki iliyopita ilikuwa Ijumaa ni baada ya IBRAH TZ kuweza kukabidhiwa gari. Lakini issue nyingine ambayo ilikuwa ni kubwa ime make headline sana ni kusainiwa wasanii watatu ambao walitangazwa ndani ya record label ya Konde Gang.
Ndio.
Maswali mengi sana yakaanzia hapo. Watu wengine wakisema kama mbona kama IBRAH hajafika, yani bado hajapushiwa ile ambavyo inatakiwa, lakini wanakuja kuingia wasanii wengine ambao leo tumeona Country Boy, tumeona CHEED, lakini pia tumekuja kumuona KILLY. Kuna kitu gani ambacho HARMONIZE anakiwaza na uongozi mzima wa Konde Gang?
Ndio.
Hicho ni maneno ambayo yanaongelewa sana sana kitaani.
Hicho kitu bwana tumekisikia sana na tumekisikia, tumeona watu wanaposti katika ukurasa wa Instagram. Tumeona watu wanaposti wanasema kwamba itakuwaje sasa kwa huyu mwanamuziki ambaye amemsaini pale Konde Gang, bado watu hawajamjua vizuri. Na wanakuja wanamuziki wengine wakali zaidi yake, wanajulikana sana. Sasa watu wanajiuliza sasa itakuwaje kwa IBRAH. Na hicho kitu kimekuwa kikiongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii, na sisi tukasema hebu ngoja tuwapelekee waungwana, au sio? Wadau wetu wa Top Level TZ ndio wana majibu kamili, au sio?
Yeah.
Kwa upande wako wewe unaweza ukaona kuna nini hapo ambacho unaweza ukakiongea kuhusu IBRAH, the way HARMONIZE alivyosajili wasanii wengine wengi, lakini ukiangalia ni wasanii ambao wanajulikana sana, wana majina makubwa, lakini IBRAH bado watu hawajamjua sana, lakini ukiangalia sasa hivi kuna wasanii pale Konde Gang. Hii itamuaffect vipi IBRAH kwa upande wako ukiangalia?
Kwa ukiangalia kwamba record label ya Konde Gang ndio record ambayo haina muda mrefu sana katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava.
Yeah, ndio.
Na ukiangalia kwa muda mchache sana ambavyo imeanza Konde Gang, inaonekana sasa hivi kuna nuru fulani ambayo inaonekana kwenye burudani kwa vile ambavyo huwa inafanya kazi zake.
Ndio,
Ukiangalia kuna watu ambao wanauelewa vizuri muziki kama Jembe, amefanya kazi na wasanii wengi sana wa muziki wa Bongo Flava, wasanii wengi sana kuanzia THT, lakini pia alikuja kufanya na kina Skylight Band, lakini pia na wasanii wengi sana ambao amefanya nao kazi.
Ndio.
Lakini pia ukija kwa kina Mjerumani, kwa kina Mchopa, ni watu ambao Konde Boy ametoka nao kipindi wako wote Wasafi.
Toka nao mbali sana. Ndio.
Lakini issue kubwa imekuja kuzungumziwa baada ya IBRAH kuingia, kwanza uingiaji wake pia ndani ya Konde Gang, watu wengi walizua maswali mengi sana kuona mbona kama HARMONIZE bado hajakaa hivi strong kuisimamisha Konde Gang vizuri na kuja kuita msanii.
Ndio.
Watu wengi wakasema kwa inakuwaje, mbona kama HARMONIZE amekurupuka hivi.
Ndio.
Ukumbuke kwamba baada ya Wasafi kumtambulisha mwanamuziki ambaye alikuwa ni msichana ZUCHU, wiki hiyo moja hiyo hiyo HARMONIZE naye alitangaza kumsaini IBRAH TZ.
Ndio.
Maswali mengi sana yakaongelewa, inakuwaje? Mbona kama HARMONIZE amekurupuka hivi anataka kushindana na bosi wake wa zamani? Vitu vikawa hivyo. Lakini tunakuja kuona kwamba miezi minne baadaye inakuja kuona tena katika record label ya Konde Gang kunakuja kutambulishwa tena wasanii watatu ambao yupo Country Boy, lakini yuko CHEED na KILLY. Watu kwa Country Boy hawajadoubt sana, lakini wamekuja kudoubt sana kwa KILLY na CHEED.
Hawajadoubt sana, ndio. Na CHEED, yeah.
Kwa sababu unapoangalia KILLY na CHEED ni wasanii wakali sana.
Yeah, ndio.
Unapoangalia IBRAH TZ ni msanii ambaye ndo kama anaanza kuja kukua.
Nyota inaanza kung'aa.
Lakini ukiangalia mtu kama KILLY kitambo sana kwenye game, ni msanii ambaye watu wanamfahamu kitambo, japokuwa kuwa hajapata nafasi ya kuwa kikubwa kiiva na mafanikio ya kimuziki. Lakini ilikuwa ni mwanamuziki ambaye tayari alikuwa na nafasi. Lakini kwa upande wa CHEED naye pia ilikuwa tayari watu wameshaanza kumjua kutokana alikuwa yupo katika moja kati ya record label ambazo pia zina nguvu sana katika muziki wa Bongo Flava, Kim Music. Kwa hiyo ilikuwa ni mtu ambaye watu tayari walikuwa washaanza kumjua. Watu walitegemea kuona labda HARMONIZE angempushi zaidi IBRAH Ili mradi akafika sehemu tuje kumuona IBRAH anakuja kuingia katika nominees za tuzo kama za Afrima, mwanamuziki chipukizi kutoka Tanzania, ama tuzo kama za MTV, Channel O, ama hata za Sound City, ama baadhi ya tuzo nyingine ambazo tuko nazo hapa Afrika.
IBRAH,
Walitegemea kuona kitu kama hicho, lakini IBRAH inaonekana hajafika huko ambako watu wengi wameweka mategemeo, kwa sababu hata HARMONIZE naye baada ya kusajiliwa Wasafi alifanya vizuri na akaweza kuingia kwenye baadhi ya tuzo kubwa tu Afrika, kama mwanamuziki chipukizi, mwanamuziki hivi aliweza kuingia kwenye nominees hizo.
Ndio.
Lakini watu wamekuja kuona kitu tofauti sana kwa upande wa Konde Gang na IBRAH, kwa maana kwamba hajafika sehemu ambayo watu wengi wanatarajia, lakini kunakuja kusainiwa wasanii wengine ambao tumewaona, ambao watu nao wanaona ni wakali sana sana.
Na chengine ukiangalia Konde Gang unajua inahitaji watu. Umeona? Na sometimes tunaweza tukaona kama HARMONIZE kwa nini kaangalia sana kusaini watu wengi, umeona, katika lebo yake ya Konde Gang. Kwa sababu Konde Gang ilikuwa inahitaji watu. Umeona? Watu wafanye kazi. Tumeona HARMONIZE alianza kwa IBRAH akamsaini IBRAH pale, tumemuona katoa nyimbo na watu wamemjua. Unajua sasa hivi watu wanamjua sana IBRAH. Tunaona kila anapoenda kufanya show watu wanamjua IBRAH kupitia Konde Gang. Umeona? Na maybe HARMONIZE aliona haitoshi. Inabidi tuongeze watu wengine. Sasa watu wanashindwa kuelewa hawa watu wameongezwa vipi, kwa sababu tumeona kuna baadhi ya wasanii wameingia pale Konde Gang walikuwa kwenye lebo kubwa tu. Umeona? CHEED na KILLY walikuwa kwenye lebo kubwa sana. Umeona? Wameingizwa pale. Lakini watu wamedoubt sana hicho kitu. Kwa nini HARMONIZE amefanya maamuzi haya hapa? Kwa sababu wanaonekana kama wasaliti. Umeona? Walisaliti lebo ile kule, wakaja lebo hii hapa. Wakawa wana doubt sana. Lakini issue ni kwamba kuna speech moja ambayo nilimsikia HARMONIZE anaongea, anasema kwamba yani kuhusu swala la muziki ni kazi tu. Umeona kwamba ni kazi pamoja na mikataba ile ambayo wamewekeana. Kwa hiyo kuhusu wao kuingia Konde Gang, kitachotambulisha wao kwa mashabiki ni kazi. Umeona? Kwa hiyo wakitoa kazi zikakubaliwa zaidi na mashabiki, kwa hiyo ndio itakuwa nini? Ndio itakuwa ni toka yao hiyo. Umeona? Na ukija kuhusu swala la IBRAH, IBRAH inatakiwa atoe kazi. Sasa hivi watu wanamjua IBRAH. Umeona kwamba si wengine wanasema, nimejaribu kupitia kwenye mitandao ya kijamii unakuta mtu anasema kwamba IBRAH sasa hivi atakuwa watu hawamzingatii kwa sababu wamekuja watu ambao wana upeo mkubwa katika tasnia ya music. Ukiangalia Country Boy, ukiangalia CHEED na KILLY ni watu ambao wako long time kwenye music. Kwa hiyo hiyo inaweza ikapelekea kwamba IBRAH watu watakuwa hawamzingatii ba. Lakini mimi kitu ambacho nachokiangalia zaidi kazi tu. IBRAH akiwa anatoa kazi ambazo zipo imara zitakonga mioyo ya watu, IBRAH atakuwa msanii ambaye atajulikana tu, yani hakuna kitu ambacho kitamuaffect kuhusu swala lake la muziki. Yeah.
Kazi, kutoa kazi pasipo kuwa na support ya maana, hiyo inaweza kusaidia msanii kufika mbali.
Yeah. Support inatakiwa. Unajua nikwambie kitu? Support tayari tushaiona. HARMONIZE anafanya support kubwa sana kwa IBRAH. Kuwa na wasanii CHEED na KILLY, Country Boy, sio kwamba IBRAH hatapata support. IBRAH atakuwa katika nafasi yake. Umeona? Hilo ni swala la management. Kila mtu anakuwa katika nafasi yake. Kila mtu anakuwa na support kulingana na kazi anazotoa. Kwa sajili CHEED na KILLY na Country Boy, sio kwamba IBRAH hatapata support. Support atakuwa nayo. Umeona? Yeah, ndio hicho kitu.
Yeah. Bana, na hili swala la baada ya KILLY na CHEED kuingia katika record label ya Konde Gang.
Ndio.
Umeona kuna vitu vingi tena vilijili, na pia moja kati ya kitu ambacho IBRAH aliongea na waandishi wa habari ni kwamba yeye aliwakaribisha KILLY na CHEED katika kuwa nao pamoja, lakini pia kitu kikubwa ambacho alikizungumzia ni kwamba anafurahi kwa sababu walikuwa ni watu ambao watakuwa wakishauriana na wakifanya mambo yao kama hivyo.
Ndio.
Hii kwa upande wako unaweza ukaizungumziaje?
Bana, unajua nikwambie kitu, kuna kitu fulani hivi kinaitwa teamwork. Unajua mnapokuwa na ushirikiano katika kazi, kitu ambacho huwa kinatokea ni kitu kikubwa sana. Lakini mkiwa hauna ule teamwork, kushirikiana katika kazi, kitu ambacho kinaweza ikazalishwa bomu hapo, kwa sababu mtu atakuwa anatoa kazi lakini support hamna. Kwa mfano kama tunasema labda wakajigawa, Umeona? Labda watu wawili wana support kazi za mtu fulani, si ndio? Kwa hiyo hapo inakuwa teamwork hamna. Kwa hiyo wanapokuwa wanashirikiana, Light IBRAH ambacho amekiongea ni sahihi kwa sababu amepata watu ambao watakuwa wanakaa wanashauriana, kwa sababu palipo na watu wawili wakikusanyika pamoja, hiyo tunaita teamwork, wanakuwa wanasaidiana mawazo. Kwa hiyo wanaweza akatengeneza kitu kikubwa sana kuliko hata kama mwanzo walivyokuwa wawili. Kwa hiyo wanaweza wakashirikiana mambo makubwa kwa sababu ni wasanii ambao wana IQ kubwa ya mziki, kwa hiyo wanaweza kufanya kitu kikubwa zaidi. Yeah.
Ujio wa IBRAH, ujio wa KILLY na CHEED Konde Gang hawezi kumfanya IBRAH kama akose watu kumwangalia zaidi kutokana na yeye ndio kamwe ndo hivyo hana muda mrefu, lakini pia KILLY na CHEED ni wasanii ambao watu wanawafahamu na watu wanajua uwezo wao hasa vile vilivyo.
Ndio. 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 Ndio.
Wewe unaonaje hapa katikati inaweza kusababisha IBRAH akose baadhi ya watu kutokumwangalia watu ambao walikuwa wakazingatia zaidi KILLY na CHEED wanakuja na kitu gani, kwa sababu ni watu ambao wametoka upande mwingine, kwa hiyo wakazingatia zaidi Konde Gang wanakuja kufanya kitu gani?
Ndio. Chingine unajua cha kuangalia kama nilivyokuambia mwanzo ni kwamba unajua kazi ndio zitamtambulisha msanii. Umeona? Kutokana na kazi ambazo unazozitoa watu zikiwavutia, wanaweza watu wakazingatia IBRAH kuliko hata wale pale ambao wanajulikana sana kwa sababu tu ya kazi anazozitoa. Yeah.
Na hili swala la kwamba sasa hivi IBRAH anatembelea gari bwana, baada ya watu wakaanza kusema maneno kwa mitandao ya kijamii kwamba ujio wa KILLY na CHEED baada ya kutua na Country Boy, kama IBRAH amepozwa kidogo machungu hivi baada ya kupewa gari moja kali sana, gari mpya sana.
Nimeona bwana. Ndio. Ndio. Yeah.
Hiyo unaizungumziaje?
Ndio.
Inaweza ikawa ni kweli kabisa IBRAH amepozwa kama machungu hivi baada ya kupewa gari ile?
No, hapana bwana, sio kweli. Unajua nikwambie kuna kitu fulani kinaitwa motivation. Unajua IBRAH ni msanii ambaye ni mchanga, anahitaji support kubwa sana. Tena nikizungumzia support, yani sijui nisemeje, yani support kubwa sana. Kwa sababu ukiangalia IBRAH ametoka katika underground. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu inabidi asaidiwe sana. Umeona kama hivyo kazawadiwa gari. Kwa hiyo anatolewa yale maisha ambayo alizoea yeye, anapelekwa maisha ya kistar, kuzoea ustar. Kwa hiyo sasa hivi IBRAH anakuwa mtu ambaye yani anakuwa kwanza ni star. Sasa hivi star. Huwezi kulinganisha na mwanzo wakati anaingia pale Konde Gang. Kuna vitu vingi alikuwa hajui. Sasa hivi ukiangalia IBRAH hata interview zake anazozifanya anaongea Kiingereza, yuko confident, comfortable yani unajua ile anaongea Kiingereza kwanza yupo anajiamini unajua. Kwa hiyo unaona kabisa kuna baadhi ya vitu ameshaanza kugain tayari kama msanii, kwa sababu itafikia muda mwingine anaenda nchi ya nje, umeona, anaenda huko kupiga show, kufanya yani hata tu kurefresh, umeona, anakuwa anaenda kule. Kwa hiyo kuna vitu vingine anakuwa anavijua kwa sababu anafundishwa, umeona. Kwa hiyo sasa hivi IBRAH ni mtu ambaye anatakiwa sana apewe support kwa sababu ni msanii, kwanza ni msanii ambaye anachipukia, watu wanaanza kumjua kama IBRAH. Yeah. Hiyo ni mimi naona hiyo ni kama support tu yani kwa msanii IBRAH TZ.
IBRAH TZ. Yeah, ni moja kati ya kitu poa sana ambacho kimefanyika na uongozi wa Konde Gang, kwa sababu amefanya kazi nzuri sana kuanzia anaanza mpaka hapa ambapo amefika, na amefanya kazi ambazo zimetazamwa sana na zimeenda sana.
Yeah, ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kupata gari ni kitu ambacho pia kitampa kinaitwa motivation, au sio?
Yeah. Motivation, yeah.
Itampa nguvu zaidi na hari ya kupambana zaidi, kwa sababu atakuwa anayaona akitazama gari yake na vitu vingine ambavyo anavyo, atakuwa anayaona mafanikio ya mziki.
Yeah, ndio.
Lakini kitu kile cha kuwapa gari IBRAH na Country Boy pia kitawapa motivation nao KILLY na CHEED kwa kupambana na wao, kwa sababu wanaona kabisa hapa tuko sehemu nyingine kabisa, kwa sababu huko walikotoka walikuwa hawakuweza kupata vitu hivyo.
Yeah. Yeah, ndio.
Kwa hiyo wataona hapa tukipambana tunaweza kupata vitu vingi vikubwa zaidi, kwa sababu IBRAH alipewa gari ikiwa CHEED anaona na KILLY anaona.
Yeah.
Kwa hiyo na wao kuna hali ya uchungu fulani ya kupambana, atakiwa na wao pia wanayo na watapambana kwelikweli kuhakikisha nao pia wanafanikisha ndoto hizo za kumiliki magari, nyumba na biashara nyingine ambazo zinakwenda.
Yeah, ndio.
Lakini pia ujue kwamba IBRAH amepewa gari ikiwa ana muda mchache sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, ikiwa kuna wasanii wengi ambao wana miaka mingi sana lakini hawamiliki gari wala vibanda.
Ndio, ndio. Ndio.
Tunaona Wengi sana, hata ukiwataja sasa hivi majina yao inaweza ikawa ni aibu, kwa sababu watu tunawashabikia tangu tukiwa watoto wadogo mpaka sasa hivi hawana Lakini Ibraah anamiliki gari kali sasa hivi.
Hawana hata gari.
Kwa hiyo ndo hivyo ambavyo inasema wanakuambia muziki sasa hivi biashara.
Na kabla hatujaendelea sana, ningependa wewe unaonaje mziki wa IBRAH tangu aanze pale Konde Gang na mpaka sasa hivi mapokeo yake unaona vipi?
Mapokeo yake ni mazuri na watu wamempokea kwa ukubwa zaidi, na ndio maana sasa hivi Tanzania nzima ukizungumzia IBRAH watu wanamjua IBRAH TZ, unajua.
Ndio. Sana.
Unajua kulikuwa na wanamuziki wengi sana Tanzania walikuwa wanatumia majina ya IBRAH. Lakini sasa hivi ukimtaja IBRAH
Ndio. Hiyo umeona show aliyoifanya Dodoma?
Nimeona kwa sababu ana develop Kwa sababu siku zinavyozidi kwenda ukiangalia na show zake za nyuma ambazo alikuwa akizifanya fanya, ukiangalia na sasa hivi ambavyo ananifanya sasa hivi unaona kabisa IBRAH anapiga hatua.
Sana. Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya kitu poa sana. Hiyo ndio kitu ambacho kina make headline sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya wanamuziki KILLY na CHEED kujiunga katika record label ya Konde Gang, na mambo mengi sana yakielezwa kwenye mitandao ya kijamii kumhusu IBRAH, itakuwaje? Mbona kama mapema hivi wanaingia wengine?
Ndio.
Kwa hiyo kuna kitu gani ambacho kipo? Lakini kitu cha muhimu ni kwamba mfuatiliaji wa Top Level Tz unaweza ukaacha komenti yako juu ya swala hilo ambalo tumelizungumzia hapa ndani ya IBRAH na Konde Gang, lakini pia na KILLY. Unahisi kuna kitu gani ambacho HARMONIZE anakitengeneza? Usajili wa KILLY na CHEED, lakini pia IBRAH eneo watu wanaona kama hajafika pale ambapo watu wengi wanapataka, lakini wanakuja kuingia wasanii wengine. Acha komenti yako mradi tuzikwenda sawa, lakini iliyotishe zaidi unaweza ukabonyeza alama subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa update zaidi. Mimi nijue kama Ngovi Tz, Ngove Zidoni.
Na mimi najulikana kwa jina moja tu la Ndolele Tz. Usisahau kutufollow Instagram Top Level Tz na page zetu kulike Facebook Top Level Tz. Bye bye.
Asante sana.
Asante.
Ukubali.
Okay.
Yeah.
Hayupo. Kwa nini ukuwa umewaza kwamba wewe ndio ungeweza kupewa gari leo?
Kwa sababu ni kitu kikubwa sana kwangu.
Okay.
Yeah, ni kitu kikubwa sana na sikuwahi kutegemea kabisa kweli.
Okay.
Yeah.
Mara watu wanataka kufahamu pia, mara kwanza ulikuwa unatumia usafiri gani kwenda ofisini, kurudi, kwenda kwenye shows?
Nilikuwa natumia usafiri wa kawaida kama Uber, yeah, hivyo bro. Yeah.
Okay.
Tumesikia hujui kuendesha vipi sasa? Nani sasa? Au ndio uje mipango na kuendesha?
Nitajifunza. Nitajifunza kuendesha.
Okay, kuna zawadi gani ambayo nyingine sisi hatuifahamu, huenda ulipewa alafu kamera zikuwepo na nini, sisi hatufahamu, lazima kushare na watu.
Naweza nikasema zawadi kubwa ambayo naweza nikawashukuru Konde Music ni kwamba wananilea vizuri. Unajua kuishi na watu baki ni kitu kikubwa sana. Wananilea vizuri, wananifundisha maadili ambayo yananistahiki.
Okay.
Yeah.
Umekuwa msanii wa kwanza, umeongezeka wasanii wengine pia. Una kipi cha kuambia mashabiki ambao wana hope na wewe alafu kuna wengine wameongezeka wasanii?
Kikubwa nashukuru tu Konde Music kwa sababu unajua management inapoamua kuongeza msanii wana imani kwamba tunachokifanya kipo sawa na msanii wetu, hatakuwa yani lazima wanishauri kwamba bwana sasa hivi tunafanya hivi, je, kwa promotion yako ilipofikia na unachokifanya unaonaje, mziki umekaaje? Of course wale ni vijana wenzangu na ni kaka zangu pia. Nimekuwa nawasikiliza kabla sijatoka. Ni kitu kikubwa na sijachukia, sijajisikia vibaya. Ni kitu kikubwa kwa sababu unapoongeza familia unapata watu wengi wa kushauriana nao na kufanya vitu vikubwa zaidi. So nashukuru sana uongozi wa Konde Music kwa kuongeza familia yetu, kutanua wigo.
Wewe ulitangulia kutambulishwa msanii wa kwanza na ulikuwepo muda mrefu. Country kaja katambulishwa tu leo na gari, ila wewe kuanza na gari umepewa leo.
Yeah.
Hiyo kwako inakupa picha gani?
Inanipa picha nzuri kwa sababu Mwenyezi Mungu alipoumba binadamu ameumba na utofauti. So inategemea na uzito wake na kitu ambacho amekifanya. Inawezekana ndio imepelekea mimi leo nikapata gari, huwezi jua. Kwa hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu pia.
Asante.
Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level Tz kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.